Hata hiyo aya aseme haipo.
Hiyo aya ipo haipo.
Unajua kitu ya kwanza Sulle anasoma Biblia na anapidisha. Kwa sababu kitu ya kwanza yeye anataka kutumia majini. Sikia mtu wangu. Huyu anataka kutumia majini. Yesu anapowatuma wanafunzi wake aliwapea nguvu.
Tena kwa mujibu wa Biblia wale ni mashetani, yani mashetani wanatii jina la Yesu. Sasa kama mashetani wanatii majina ya Yesu, mimi nikiwatumia majini wazuri shida iko wapi? Wakristo wengi wanajazana mahospitali kwa ajili ya kumeza tembe na kufanya mionzi na tiba mbalimbali. Maombi peke yake hayawezi kumaliza matatizo ya wanadamu.
Andiko la kusema Yesu hakufa halipo. Kwa hivyo kusema hakuuawa si kusema hakufa. Kwa hivyo mimi nitamhoji Dr. Sulle katika hadithi za Mtume Muhammad ama katika Qur'ani, anipe andiko moja linalosema Allah anasema Isa hakufa, si hawakumuua. Maana hata manabii wengine walikufa lakini hawakufa. Kusema mtu hakuuawa si kusema hakufa.
Qur'ani swala la kufa kwa Nabii Isa na kutokufa limewekwa wazi sana. Lakini nadhani nilichojifunza kwenye mazungumzo yake hapa ni uwezo wa lugha ya Kiswahili. Anasema kuuawa na kufa ni vitu tofauti. Hili ni tatizo. Yaani Mtanzania yote akisikia hilo neno atajua tu Ndacha hajui Kiswahili. Yaani kuuawa ni kitendo cha kufa kinachofanywa na watu. Alafu kufa kawaida ni kitendo cha kufa kinachofanywa ima na maradhi au kutokana na shock. Lakini kile kitendo cha kupigwa risasi au mtu kumkamata wakampiga, huko ndo kunaitwa kuuawa. Lakini kwa sababu mimi nataka kumfundisha na Kiswahili, Ndacha asubiri kujua Kiswahili. Yaani ajiandae, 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 ajiandae kuwa Muislamu. Yaani Ndacha Malai aachi kuwa Muislamu, awe tu mjeuri. Na nataka nikamfanyie kitu kimoja. Achague moja kati ya mawili. Ima awe Muislamu au aseme Uislamu si na Ukristo siutaki.
Unajua kwanza, kitu ya kwanza amekuwa mwingi wa maneno, lakini kile nilichokisema hakuguza. Ni maneno tu amefuruka furuka kwa mdomo. Sasa mimi nilisema hivi, nimetoa aya nikasema Allah anasema mimi ndio nitakuua. Kwa hivyo Allah hawezi kudanganya, alimuua Yesu. Lakini waliosema watamuua Yesu, walimuua Yesu ndio wanaambiwa sio nyinyi mlimuua. Allah anasema ni mimi nilimuua. Kwa hivyo kuna mabishano kati ya wale wanadai walimuua na kuna mabishano ya Allah anasema mimi nimemuua Yesu. Sasa nikawa ninamhoji yeye anipe andiko moja inasema Yesu hakufa. Ni maneno tu amekula mdomo. Ama umesikiaje wewe?
Okay.
Unaona Kiswahili alichokitumia, Allah anasema nitamuua. Sio nime, hakuna hiyo aya anasema nimemuua, hawezi kuipata ndani ya Qur'ani. Nita ni future tense, kitu kitafanyika baadaye. Atasoma Kiswahili.
Kwa hiyo nafikiria kwamba kumbe ni anadai ni mwalimu. Kumbe mimi ndio nitamfundisha.
Okay.
Kwa sababu kusema nita kwanza kwenye Qur'ani 39 mstari wa 30. Qur'ani inasema Muhammad utakufa. Sasa kusema Muhammad utakufa ina maana hajakufa? Sababu inasema uta. Si unaona huyu nitamfundisha Kiswahili? Wewe ngoja wewe bwana.
Nitamfundisha zaidi Kiswahili. Wakati aya inateremka, ilikuwa inateremka kwa Muhammad. Kwa hiyo lazima ilikuwa Mungu aseme future tense, nita, utakufa, kwa sababu wakati aya inateremka Muhammad alikuwa hajafa. Ila alipokufa Qur'an ilikuwa ishateremshwa tayari. Kwa hiyo anashindwa hata kujua tofauti ya wakati inateremka Qur'an na baada ya kufa Muhammad. Atasoma Kiswahili.
Kwa mujibu wa dini ya Kiislamu kwamba Qur'ani imeeleza maisha ya mwanadamu.
Naam.
Kwa maana kama ulizaliwa leo, maisha ambayo unaenda kuyaishi tayari yalishazungumzwa na utaenda kuyafuata hayo maandiko.
Ndio. Naam.
Speak about Biblia pia inasema hivyo hivyo.
Naam. Biblia inasema hivyo hivyo tu bado.
Okay.
Biblia inaeleza na inaweka mpaka miaka ya mwanadamu kuishi duniani.
Inasemaje?
Inasema mwanadamu ana siku zake 70 na kama ana nguvu ataweza kukaa miaka 80 na kuendelea.
Okay.
Naam.
Okay, sawa. Tuame katika hilo hapo. Speak about nyinyi mmekuwa ni wachungaji ambao kuna wakati huwa mnawasaidia watu. Mnawaponya watu hivyo, lakini kama hapo kwa Dr. Sulle tumeshuhudia watu wengi wa Kikristo wakifika hapa kufanyiwa tiba na wengine wakitokea Kenya. Nyinyi dini yenu maybe hakuna mafundisho ya tiba kama ambazo wanafanya kina Dr. Sulle na kusaidia watu?
Unajua hii ya Sulle naweza kosa kwanza, ninataka kuiongelea rasmi wakati mwingine, maana mimi nimsikia akiongelea sijui majini, sijui vitu gani. Sasa hiyo siwezi kujua kama anatumia hizo Hawa watu wanakuja kuponywa hapo, sijui kama ni hizo, sijui maana anasema tiba, lakini nasikia akiongea majini majini majini. Hiyo nafikiri tutakuja kuiongelea baadaye.
Lakini ana gari ambayo alikabidhiwa Kenya na nyinyi wa Kenya mlimpa zawadi ya gari ambayo thamani yake Tanzania ni zaidi ya milioni 400. Kwa ina maana mna appreciate anachokifanya.
Mtu kumpea Sulle gari kwa sababu ya kile alimfanyia sina shida naye. Kwa sababu pia alivyosema majini yake inafanya hiyo vitu kama inafanya mtu ambaye ameitegemea anampea gari, sina shida na hiyo. Ile shida niko naye ni hii. Unaona eh? Sisi kama Wakristo tunafundisha watu namna ya kuishi. Na unaishi kama wewe daktari wako mwenyewe. Maana watu wengi ambao wamekuja huku kwa Sulle pengine wamejipa maradhi wenyewe. Sasa tunawafundisha namna ya kuishi, alafu na baadaye tunawafunza namna wanaweza kutumia chakula kama dawa. Si maana ukikosa kutumia chakula kama dawa, utakuja kwa Sulle utumie dawa kama chakula. Unaona, unatafuna dawa kama chakula badala ungekula chakula kama dawa. Kwa hivyo tunafundisha, ambaye Sulle afundishi hiyo. Sulle anafundisha pengine kuwapea matembe au sijui anawafanyia nini, sijajua, atatueleza.
Okay. So anachokiongea mchungaji Ndacha kina ukweli ndani yake.
Hakina ukweli wowote, na pengine shida tu kwamba anataka kupindisha ukweli. Wakristo wengi wanajazana mahospitali kwa ajili ya kumeza tembe na kufanya mionzi na tiba mbalimbali. Maombi peke yake hayawezi kumaliza matatizo ya wanadamu, kwa sababu yako magonjwa yanatibiwa kwa maombi na yako magonjwa yanatibiwa kwa sababu za kimatibabu, kwa maana ya dawa za namna mbalimbali. Lakini tu nirudi kwenye swala la majini. Bwana Ndacha nadhani tu mvivu wa kusoma, ndio maana mimi nilisema mimi ni mtaalamu wa maandiko. Ukisoma Yohana 6:70 maandiko yanasema hata wale wanafunzi 12 walirudi kwa furaha wakimwambia Bwana Yesu, Bwana, hata mapepo wanatutii kwa jina lako. Tena kwa mujibu wa Biblia wale ni mashetani, yani mashetani wanatii jina la Yesu. Sasa kama mashetani wanatii majina ya Yesu, mimi nikiwatumia majini wazuri shida iko wapi?
Kwenye Biblia majini kumbe amezungumziwa kwamba majini pia yanamtii Yesu kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Kataa hiyo haya aseme haipo.
Hiyo ipo ipo.
Unajua kitu ya kwanza Sulle anasoma Biblia na anapidisha. Kwa sababu kitu ya kwanza yeye anataka kutumia majini. Sikia mtu wangu. Huyu anataka kutumia majini. Yesu anapowatuma wanafunzi wake aliwapea nguvu. Anasema mtatoa pepo. Kwa hivyo wanafunzi walipoenda walitoa pepo kwa jina la Yesu, na wale wa pepo wakatoka kwa jina la Yesu. Si ati ya kwamba pepo walitii ati wakakuwa Wakristo, huo ni uongo.
Hapo limesema walitiwa.
Walitii, haijasema hivyo. Wewe umepidisha.
6:70 Yohana.
Sio 6:70 Yohana. Kwanza hilo andiko si 6:70. Na ikisema 6:70 hivyo unanisilimisha saa hii. Leta Biblia. 6:70 sema hivyo. Ukitaka nikupe andiko lenyewe lenye unataka kutumia nitakupa. Si hiyo. Kwanza andiko lenyewe amesha 6:70 nasema Yesu aliwachagua wa the Neshara 12 na mmoja wao ni shetani, na alimunena Yuda atakayemsaliti.
Na mmoja wao. Kwa hiyo Bwana Yesu alichagua shetani.
Kwa kulingana na Qur'ani, kwanza jina shetani ni mtu ambaye ana matendo mabaya. Mtu ambaye ana matendo, si ati ni jini. Ni mtu aliye na matendo mabaya anaitwa shetani. Kulingana na Qur'ani, kusoma Qur'ani sura ya 114 ufafanuzi wake pale inaeleza hiyo. Sasa hii yenye alikuwa anasema mapepo walitii wakawa Wakristo, huo ni uongo. Mapepo hata saa hii huyu nikisema ni kumtoa mapepo watatii kwa jina la Yesu, lakini mapepo yake sasa anataka imsaidie atajirike apate gari. Unaona eh?
Hebu nitoe kwanza nione. Hebu nitoe mapepo nione.
Sasa lakini kwa sababu hatukukuja kwa sababu ya hiyo, wacha kwanza tufanye mjadala alafu tukuje kwa jini sasa. Sasa ukishakuja kwa hali ya majini, sasa hapo ndio tumsaidia Sulle aachane na majini.
Okay.
Naam.
Sawa, nataka tu tumalize na haya maswali mawili ya mwisho.
Naam.
Speak about nyinyi, nilifanya interview baadhi na wachungaji wa hapa hapa Tanzania.
Naam.
Kumekuwa kuna wachungaji wengi wanasema kwamba wameonana na Mungu nini, imekuwa ni a lot, lakini kwa upande wa wenzenu Waislamu hatuja kuona wakisema hivyo vitu. Speak kwako wewe, wachungaji ambao wanasema wanaonana na Mungu, je, kuna maandiko ambayo anadai kwamba binadamu ana uwezo wa kuonana na Mungu?
Kwanza kitu ya kwanza katika Biblia ukisoma Mathayo 24 mstari wa 24 imetabiriwa watakuja Makristo wa uongo na manabii wa uongo. Sio kila mtu anajiita mchungaji ama anajiita Mkristo anakuwa wa kweli. Yule Mkristo wa kweli na mchungaji wa kweli ni yule ambaye anasema jambo na linathibitishwa na maandiko. Biblia inasema hakuna mwanadamu aliyemuona Mungu. Unaona eh?
Na hakuna mwanadamu anaweza kumuona Mungu akaishi. Kwa hivyo mtu akikwambia ameona Mungu itakuwa ame contradict na Biblia. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo wanaongea uongo. Sasa labda Mungu anawatokea katika jozi. Mungu anawatokea katika mafunuo kama alivyotokea manabii. Aliongea nao katika ndoto, aliongea nao katika maono, unaona eh? Ama walimuona katika jozi. Lakini si Mungu akuja tokea hapa, haiwezekani.
Okay.
Naam.
So, na hii speak imekuwa ni watu wengi wanalalamika about kwa Tanzania kwamba wachungaji mara nyingi mnapokuwa mnafanya mahubiri, kuna baadhi yenu, sio wote, wanakuwa naeka sadaka ile kwamba muumini asema. Kuna mmoja tulimwona kwamba haiwezekani unakuja kanisani uje na chochote kitu unatoa sadaka 200 na nini. Speak about nyinyi, kuna sehemu ambayo lazima mchungaji achangiwe pesa nyingi kutoka kwa waumini, aliyakuwa waumini wenyewe wanaishi maisha magumu.
Kwanza, kitu ya kwanza, sadaka ni hiari ya mtu. Si shuruti, si kushurutishwa kutoa sadaka. Na Yesu aliposema mumepewa bure toeni bure, Yesu hakusema muambie watu walete sadaka ndio mwahubirie. Kile ambacho iko ni ya kwamba injili inatakikana kwenda kwa gharama. Kwa hivyo mtu anatakikana kutoa kulingana vile anavyo, amebarikiwa. Kama una vichache utatoa vichache, kama una vingi utatoa vingi. Zikiwekwa pamoja zinafanya kazi ya Mungu. Lakini kuwawekea watu sehemu ya kutoa ama pesa ngapi utatoa, huo ni wizi.
Okay. Na speak about sorry, na mwisho na dakazia kuhusu tunaona mnafanya baadhi ya huduma. Let's say mnakuwa mna maji, mnakuwa mna mafuta na nini. Kwenye upande wa dini ya Kiislamu mafuta ambayo yamezungumzwa na uwezo kwenye Qur'ani yametajwa kama sikosei Dr. Sulle. Kwenu nyinyi tunaona mafuta mbalimbali. Kila mchungaji anakuwa na product yake, mwingine jiwe, mwingine mafuta, mwingine sijui udongo, mwingine kitu fulani. Nataka unitajie maandiko yamezungumza sehemu gani kuhusu mafuta, maji, mawe ambao sisi tunaamini kwamba maana pokea jiwe la upako na nini, ili watu wafahamu pengine ni kweli wasio wanapigwa. Sababu Dr. Sulle nilifanyia interview na akazungumza akanipa uthibitisho haya. So wangetamani pia watu ambao wananunua maji, mafuta, mawe wajue.
Unajua shida ya watu wengi wanaosema ni Wakristo ni wavivu kujisomea Biblia. Wamekuwa wafungwa wa watu, wametapiliwa na mtu bila kudhibitishiwa na maandiko. Biblia inaposema kuhusu mafuta, Biblia ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 2 kuanzia mstari wa 27 kuteremka, waraka wa kwanza, barua ya kwanza ya Yohana inasema Mungu ameshatupa mafuta na mafuta hayo yanatufundisha. Sasa huwezi kwenda kununua mafuta ya Elianto kwa duka ikufundishe. Kwa hivyo Biblia inaongelea Roho Mungu. Mafuta watu walikuwa wanapakwa, ambaye mtu anapakwa mafuta. Lakini hivi Yesu anasema Roho wa Mungu amenitia mafuta. Kwa hivyo Yesu hakuenda kupakwa Elianto na mtu.